Bwana MZEE wa UTOPOLO kama kawa.
Kama kawaida kaka, nazidi kupepea kama kumbikumbi, pila la baba mkanya mwanao bado linaendelea.
Uko vizuri?
Watu sasa hivi wanaacha ndala, wanaacha shati kaka, niko vizuri barabara kaka, kama rais wa yetu Tanzania. Naweza nikasema michezo ilikuwa 9, sasa hivi imebaki 8. Sasa tunahakikisha katika michezo 8, yani mikoani mitatu, nyumbani mitano, tunahakikisha kila timu unayokutana nayo inaacha ndala, inaacha shati. Kama Coastal Union, najua kabisa leo sijacheza na timu moja, leo nimecheza na Mtoto wa Mudi, nimecheza na Coastal Union, na ndio maana Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi ametoka mkoani kwa amekuja kunifuata mimi hapa ili acheze mechi zangu, lakini ataweza? Kama yeye mwenyewe kashindwa kunifunga, je, ataweza? Ndio anatuma kina Coastal Union. Sasa siku leo wakati natoka pande za Majoe kule, nikasema hili Coastal Union inayofanana jezi na Watoto wa Mudi, maana ukiangalia jezi za Coastal Union na Watoto wa Mudi damdam, ndio maana nasemaga Coastal Union na Watoto wa Mudi, shamba la bwana mbuza bwana pipa na mfuniko. Sasa nikasema leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga kaacha ndala huyo hapo na shati. Yes.
Bwana, performance ya Allan Okello unaizungumziaje? Magoli mawili, assist moja, man of the match.
Kwanza kijana yule naweza nikasema sio Haaland, usimuite Allan Okello peke yake Star Boy.
Anaitwa nani?
Unamalizia kabisa na Haaland. Yaani yule Haaland mtupu kaka. Baba yule baba ni hatari. Kwanza ndio maana mimi kuna watu ambao mpaka sasa hivi nashindwa kuwaweka katika kundi gani. Eti kuna mtu mmoja anamfananisha Master mwenye mpira wake mwenye assist kama yote. Eti anamfananisha na Chama, wanamfananisha eti na Ibasage. Yaani unapomlinganisha Haaland, Master Okello na yule Chama au yule Ibasage, unakuwa unatukana mpira. Hebu angalia magoli anayofunga yule mwamba. Angalia sisi anazotoa yule mwamba. Angalia magoli yale yanapatikana. Kama ile goli la pili lile. Lile goli la pili wataalamu wanakuambia ile inaitwa blockbuster one missile au long rangers au kwa kule kwetu Bongo Tanzania lile inaitwa goli la Winome la Uyangasule. Baba amepiga long rangers katikati ya uwanja. Baba ile lazima liingie kwenye nani? Kwenye magoli bora ya kidunia. Lazima liingie. Kwa hiyo yule mwamba yule namtabiria makubwa sana. Na huyu kaja dirisha dogo ujue. Kama angekuja dirisha kubwa. Maana yule mwamba mpaka sasa hivi ana assist 6 bila kukosea. Ana assist 7. Ana assist 7 na goli zake 5. Na goli katika goli 5 zote hamna goli la offside ujue. Hamna goli la penalty, hamna goli la offside. Alafu kuna wapuuzi tunalinganisha magoli ya Master Okello eti na Chama. Magoli haya anaofunga huyu mwamba, yani yanapatikana New Old Trafford. Lakini sasa hivi magoli yanapatikana Tanzania. Yule mwamba amejitwisha Old Trafford kichwani kaileta Tanzania. Na ndio maana sasa hivi anayeangalia mpira wa Manchester yani naona anapoteza muda. Njoo muangalie Master mwenye mpira, njoo muangalie assist kama yote. Anavyofinya huko kama anafinyia kule baba, anavyofinya kule kama anafinyia huko kaka. Ni goli ile unaambia mpaka ile goli la pili lile imepigwa long range takatifu. Goli kipa alipokuja kuiangalia kaona mbona kama naona bomu la atomic, kumbe mpira huo. Ikabidi unaambia kabisa, unaambia ule mpira ni hatari. Ule mpira kwa kiwango cha juu ukienda kuupima ukosi kilo 200. Baba ile goli ni hatari kaka. Yule mwamba ni hatari. Magoli kama yale ndio utakao yaingia kwenye rekodi ya dunia. Wewe unakuja kuniletea goli la Chama eti la kubiduka hivi, goli la offside. Na ndio maana hata wale CNN wenyewe waliposema eti goli la kidunia, nikasema hawa wachambuzi wa CNN hawa watoto wa Mori hawa wakisachiwa kwenye mashati yao, kwenye mashati, kwenye masuruali yao, yani wasipowakuta na taja watoto wa Mori sijui magoli kama yale kaka. Na kesho CNN wasipolijadili goli la Okello, ndio unaona goli wale mashabiki wa watoto wa Mori baba, ile hatari baba, yule baba anapiga, yule baba pale kama mtu wa kawaida kawaida baba, yule baba kanyosha mzuri kama mtu wa kawaida kawaida, wala ufunge ile goli baba, ule mkuki wa moto baba, ule mkuki wa moto ule kaka.
Bana, niambie kuhusiana na kocha. Amebadilisha kocha, amekuja ameshika mikoba Maureen pamoja na Mabedi. Bila shaka umeiona timu. Vipi, anakizi viwango, wampe mkataba?
Kwa kipindi hiki ni waombe benchi la ufundi pamoja na Engineer Hersi, yani mwenyekiti wa Yanga, kwa kipindi hiki kwanza, hebu kwanza waache wamalize kwanza katika michezo 8 iliyosalia. Na ndio maana ukisikiliza klipu zangu nilikuwa nimeongea nisema yule kocha Pedro kaondoka, lakini mfumo ambao wanakwenda nao hawa mimi naona kama bado kuna chembe chembe bado za Pedro zile. Yaani Pedro ataendelea kwa Pedro na hao wataendelea kwa hao. Kwa sababu hao walikuwa ni makocha wasaidizi wa Pedro. Kwa hiyo sasa ile ya Pedro ile ilikuwa season 1. Mimi naona ya kina Morin pamoja na Mwenzema Bay. Mimi naona hii ni season part 2. Jumatatu yule mwamba na kumbukumbu zangu kuna timu kadhaa kadhaa hapa zimeacha joto ajira hapa. Kuna yule polisi kala 7, kuna yule mashujaa kala 5, yule polisi 8 hao wa JKT Tanzania wamekula 5. Sasa hebu kwanza hawa tuangalie katika michezo 8 iliyosalia. Tusiwabeze sana kipindi hiki, bado ni muda mfupi sana. Kwa maana walikuwa kocha wasaidizi. Hebu tuangalie katika michezo 8 iliyosalia. Na sasa viwanja vya mikoani ndio vigumu kweli kweli. Na sasa mechi ambayo tutakapokwenda kukutana na nani? Na Azam FC wafunga madishi dhidi ya Ibenge yule. Maana hapo ingawa jana libufuliwa kule kaingia kwenye mfumo uje kachapika kule. Sasa hebu katika michezo 8 Tusiwapakulie sana minyama, naweza nikawapakulia nisiwapakulie. Kwanza wamalize kwanza michezo minane ili tuangalie performance yao wanaisema. Unajua kwenye mpira miguu uko hivi kwamba kuna mechi zingine haziamuliwi na kocha, kuna mechi zingine zinaamuliwa na wachezaji. Kwa hiyo unakuta baadhi ya mechi zingine wanaweza kaamua wachezaji, kuna mechi zingine zinaamuliwa na nani? Na kocha. Kwa mchezo wa leo naweza nikasema ameanza vizuri. Kama unavyoona Coastal Union ilitumwa na watoto wa Mudi, kaacha ndala, kaacha shati hapa. Kwa hiyo tuangalie mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kule mikoani. Kule ndio viwanja vinakuwa vigumu kule. Tutakaporejea tena tunakuja kucheza na nani? Nenda Mbweni. Sasa katika michezo hii mitatu ndio nitakupa jibu kamili. Ila kwa sasa hivi siwezi kukupa jibu kwa sababu Pedro kaondoka juzi juzi tu, ndio mchezo wao wa kwanza. Hebu tuwasome michezo kama kadhaa. Ila niliombe benchi la ufundi kushirikiana na Engineer Hersi mwenyekiti wa Yanga kwa kipindi hiki katika michezo 8 iliyosalia wasifanye makosa kumleta kocha, waache hao malize michezo minane, tutetee ubingwa kwanza. Sawa, tutie kwanza kabatini. Baada ya hapo, wakati tunajiandaa na ligi ya mabingwa pamoja na msimu mpya, ndio hapo anaweza kaangalia sasa katika michezo 8 hii waliosimamia, je, wanafaa kupewa mikoba moja kwa moja ama la, au tafute kocha mwingine. Ila kwa performance niliyoiona leo, mimi naona wameanza vizuri. Sasa sielewi kwenye michezo itakayofuata, ila kwa leo wameanza vizuri kusema kweli. Kama rais wa Tanzania nimeenjoy. Tumempa kibajaji, kaacha ndala, kaacha shati, kaondoka kwa Tanga kule Mkuna Nazi, Coastal Union na Mtuma kafeli. Na mtoto wa Mudi, naomba mnifikishie taarifa ni kina Beka. Waambieni watoto wa Mudi wakitaka wakamate nafasi ya pili msimu huu, waambieni warudi Mbweni kule kule walikotoka kule, waambieni wafanye haraka. Ila kama walivyojileta hapa KMC Mwenge, maana wao hawajaja hapa kwa ajili ya kuja kuchezea, wao wamekuja kwa kazi maalum kutuzuia mechi zetu tusipate ushindi. Sasa tuambie tunaruka nao hapa, ameyatimba hapa, ameyakanyaga hapa, ataacha ndala. Sasa waambieni kama wanataka, maana msimu huu ujue haziendi timu nini na nne kwenye ligi ya mabingwa ujue. Safari zinaenda kwenda timu hizo mbili, kwa sababu safari kwenye ligi ya mabingwa hatujafika robo finali, zinaenda timu hizo mbili. Kwa hiyo yule nani TRA kwa kiwango alichokionyesha jana baada ya kumkunguta nani yule nani mfunga malisha Azam, nao anakuja vizuri. Kwa hiyo Totolamudi maadamu nimekuja hapa litapigika, litabufuliwa sana. Kwa hiyo akitaka kamata nafasi ya pili ya shirika la ligi ya mabingwa, ombeni afanye haraka arudi kule Mbweni, vinginevyo ataacha shati, ataacha ndala, akija kushuka nafasi ya tano. Shauri yake, mimi naomba huyu nani ushauri wa bure wapo. Endelea kung'ang'ania, mwambie endelee kung'ang'ania. Yule mimi najua anataka, amekuja hapa kutuzuia tusitangaze ubingwa mara tano mfululizo. Hiyo ndio alichokuja. Lakini kuhusu kuja kucheza mpira hapa, kwa pira lake la kombolela, pira jimbi lile, hana maajabu yoyote. Alitaka kwanza kuanza kucheza mechi yetu, lakini siku akachemka, ndio maana leo nimepiga paka mpaka roho mfuga.
Tumalize, wanasema kwamba watu pekee ambao Simba wanawategemea kukuzuia ni TRA United pamoja na Azam FC. Unaona maombi ya Simba yakifanikiwa?
Mimi sijawahi kuona mtu anaoa afu mwisho wa siku ana nguvu za kiume anaenda kutegemea msaada kwa mwanaume mwenzie. Sasa yeye mwenyewe kama akashindwa kuchukua pointi tatu, tumeenda munani kwenye ligi kuu Tanzania, achana na kile kikombe cha wapapa mbio kama mbio za mwenge kile cha muungano. Kwenye ligi kuu Tanzania bara nimecheza mpira mdogo sana pale New Amaan Zanzibar. Nikamwacha acheze pia pale kule. Nikamwacha na shangilia na mavuvuzela. Tumekuja juzi pale nani Meja Samuel juzi juzi mnamo tarehe 3. Kaongoza ndani ya dakika 7 goli 3. Wale waliporudi amezipangusa zote, tukamwambia wewe kweli huwezi kushikilia bomba. Sasa kama yeye mwenyewe kashindwa kuchukua pointi 3, inakuwaje mtume nani TRA? Inakuwaje mtume sijui Azamu? Mwambie aje mwenyewe na kuja mwenyewe, mwambie tukutane kwenye FA finali, mwambie tusikimbiane. Ndio wazungu wanaingiza lugha yake pale, anakuambia no speech not surrender kwenye ligi ya kombe la nini? Kombe la FA kule. Sasa wewe unaomba msaada wewe mwanaume lijali kule, unaombaje msaada kwa wanaume wenzio? Wewe mwenyewe umeshindwa. Game sare mechi ya kwanza. Tena ile mechi ya Mbweni kule kule ndio mimi kidume mimi. Kwa sababu kikanuni mimi kule nimeondoka na kimatatu. Yes, mwenyeji karuhusu goli 2 kule. Ina maana karuhusu goli nyingi. Ina maana yeye kibonde, yaani mtoto wa Mudi na Mbeya City wana utofauti. Yaani Mbeya City watu sema utofauti ni Mbeya City leo changamka. Sasa sasa waambiane watoto wa Mudi kama yeye anajiweza. Yes, anatuma wanaume wenzie, mwambieni TRA aje, mwambieni yule nani yule Azam mfunga madishi tutakutana naye na gonga. Yaani katika michezo 8 iliyosalia, hawa wote awe mfunga madishi awe TRA wote tunahakikisha wanaacha mashtaka, wanaacha ndala wa kuizuia na Yanga nani, labda mahakama ya Tanzania tu kaka. Lakini hao wengine wanapangusa pangusa. Nimemwacha gap la point 8, tunawaambia kila mmoja ashinde mechi zake au kila Mungu ashinde mechi zake. Hii goli linaitwa survive game. Ila goli la leo la Okello linaitwa blockbuster one miss au long rangers au kwa Kiheli inaitwa goli la Winome la Yanga Sule. Hii ndiyo Yanga ya kina nani bwana wewe, hatari kaka.